Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa Rick Media, tupo kwenye red carpet ya Miss Kinondoni 2019 na mbele yetu hapa yupo mrembo mmoja hivi ambaye mwaka jana 2018 ulikuwa ni mzuri sana kwake, akatoa ushindi wa Miss Tanzania 2018 na alituwakilisha nje ya nchi. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko fresh? Jamani, wewe ni mpole hivyo unajua eh? Hivi ni uko hivyo au kwenye red carpet tu hapa?
Leo niko red carpet tu.
How do you feel to be here?
Kweli nina furaha, najua hata mimi nilitokea Kinondoni. Safari yangu kwenda Miss Tanzania ilianzia hapa. Kwa kuna memories nyingi sana kuja hapa leo. Na nategemea makubwa, natumaini tutapata mrembo ambaye atatuwakilisha vizuri huko juu.
Safari yako kama ulivyosema kwamba ulianzia hapa Miss Kinondoni, lakini tunajua kuna tofauti mkubwa sana maandalizi. Aliandaa mwaka jana tofauti na mwaka huu, si ndio? Kwa kweli unaonaje maandalizi mpaka kufika leo hii ni kilele cha Miss Kinondoni 2019? Utofauti uko vipi kwenye swala zima la maandalizi?
Wao niwapongeze waandaaji. Waandaaji wa mwaka jana walifanya kwa nafasi yao, mwaka huu wametisha. Naamini mrembo anapata motisha na kujituma zaidi. Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mrembo ambaye anatarajiwa leo hii kutunukiwa taji la Miss Kinondoni 2019?
Kwanza niwaambie kwamba hata na kushinda gari na nini ni jukumu kubwa, kwa sababu kushinda Miss Kinondoni usiku wa leo, watu wote wa Kinondoni wanakutazama wewe wakitegemea urejeshe heshima. Mimi nilikuwa Miss Kinondoni mwaka jana, nilishinda Miss Dar es Salaam, nilishinda Miss Tanzania. Ina maana kuvaa viatu vyangu sio mchezo. Ana kazi ya anatakiwa akaonekana akafanya vizuri na Miss Tanzania akafanya vizuri. Kwa hiyo ajipange ipasavyo.
Ustaa kwako uko vipi kwanza? Najua kuna changamoto kubwa sana kwenye ustaa na nini. Changamoto ziko vipi kwenye mitandao ya kijamii? Una maintain vipi zile stress za watu nini?
Hizo changamoto za social media ni sehemu ya kuwa Miss Tanzania. Lazima watu waongee negative au positive, kwa namna moja ama nyingine ndio nakufikisha mbele. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yetu, kitu cha kawaida tunakizoea muda unavyozidi kwenda.
Umekaa pembeni sana kwenye swala zima la drama. Kwa nini umeamua kuchagua maisha hayo? Drama umeziweka pembeni kidogo hivi. Au hujamuexpose shemeji yetu tungetegemea baada ya kumaliza Miss Tanzania pale, basi angalau tumjue shemeji yetu nani bana.
Mambo ya drama sio ya kwangu mimi. Unajua drama ni mzigo wa mwiba eh? Mimi siutaki, sitaki maisha yao.
Kuna wengine ambao wakitoka kwenye mashindano ya umisi hivi, tumeona kina Wema Sepetu, kina Hamisa Mobetto wanahamia kwenye filamu au kwenye muziki pia. Kwako imekaaje? Imekaaje hiyo? Hauna mipango ya kuhamia kwenye filamu au kuhamia kwenye muziki pia?
Why not? Huku kwenye ma talent show nikiwa Kinondoni, Dar es Salaam mpaka Miss Tanzania huko nje nilikuwa naimba. You never know. Labda na mimi nitasikia siku moja naimba.
Okay, enjoy your night.
Thank you.
Poa poa.